Waswahili husema cha mtu huliwa na mtu, halafu chuma huliwa na kutu. Hivi ndivyo unavyoweza kusema. Hii ni mara baada ya klabu ya Simba kupitia uongozi wa timu hiyo kumkabidhi rungo ya kocha mpya wa klabu hiyo Pablo Franco Martin, kujaribu kutazama ni wachezaji gani ambao hawaendani na kasi yake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ifahamike kocha Pablo Franco Martin amekabidhiwa mikoba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akirithi mikoba ya aliyewahi kuwa kocha wa timu hiyo Didier Gomes da Rosa ambaye hivi sasa ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Mauritania, akijumuika pamoja na aliyewahi kuwa kocha wa viungo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi raia wa Tunisia Adel Zrane. Ikiwa zimesalia siku chache ili dirisha la usajili la ligi kuu ya NBC Premier League kufunguliwa hapo Desemba 15 mwaka huu, tayari mabosi wa timu hiyo wamemwonyeshea njia ya kuanza kazi ndani ya kikosi hicho cha timu ya wekundu Msimbazi Simba Sports Club Pablo Franco Martin, kuhakikisha anapata majina ya wachezaji ambao pengine hawataweza kuendana na kasi yake katika ufundishaji wake wa soka. Wachezaji wanaotajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha hili la usajili ni pamoja na aliyekuwa mlinda mlango wa zamani wa Tanzania Prison kwa sasa Simba, Jeremia Kisubi, ambaye amekosa nafasi ndani ya kikosi cha wekundu Msimbazi mpaka hivi sasa. Katika michezo yote mitano klabu ya Simba iliyoshuka katika NBC Premier League, mlinda mlango chagua nambari 1 Aishi Salum Manula ndiye ameweza kucheza dakika zote katika michezo yote mitano, huku mlinda mlango Jeremia Kisubi akishindwa kuonekana hata katika bench la kikosi hicho. Mchezaji mwingine ambaye huenda akapitiwa na panga hili la kocha Pablo Franco Martin ni pamoja na aliyewahi kuwa kiungo wa zamani wa Kagera Sugar Abdul Somad Kasim, ambaye huenda akaachwa na kikosi hicho katika dirisha dogo la usajili linalotarajiwa kufunguliwa Desemba 15 mwaka 2021. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao tayari mlango wa kutokea ndani ya kikosi cha Simba ni kama vile umefunguliwa kwao, ambapo wanasubiri swala la muda, kwa sababu wote mpaka hivi sasa hakuna aliyepata kuanza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Pablo Franco Martin tangu amejiunga na klabu ya Simba amefanikiwa kucheza michezo miwili ya kirafiki, ambapo alicheza mchezo dhidi ya Cambiaso Football Club na kulazimishwa sare ya goli 2-2, na baadaye akacheza dhidi ya Kitayosce Football Club na kupoteza kwa goli 3-1. Hivi sasa timu hiyo itashuka hapo kesho kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza katika mchezo wao wa sita wa ligi kuu ya NBC Premier League ikikabiliana na Ruvu Shooting Stars katika mwendelezo wa NBC Premier League iliyosimama kupisha michuano ya kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia zitakazofanyika nchini Qatar mwaka 2022. Bwana, hii ni Msasa Online TV. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na comment, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka pa Msasa Online TV. Langu jina ni Joel Magese. Chao.